Awali ilikuwa ni ndoto kushuhudia watu wanaozaliwa na ulemavu wakipata huduma muhimu ya elimu. Kutokana na afua mbalimbali ambazo zimechukuliwa na serikali pamoja na wadau, kama binadamu wengine, watu wenye ulemavu nao wanapata huduma wanazostahili. Miongoni mwao ni kijana Paulo Ngunyali, mhitimu wa chuo cha ufundi stadi VETA kilichopo Chang'ombe jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na kuwa mlemavu wa akili amehitimu fani ya uundaji mashine na sasa ni mwalimu msaidizi katika kitengo cha watu wenye mahitaji maalumu.
Na mimi mnaoniona ni mwalimu msaidizi ambao nimesoma nimemaliza, na VETA wakaniona wanibakishe pale niwasaidie.
Katika maonyesho ya kimataifa ya kibiashara maarufu kama Sabasaba, Paulo mwenye umri wa miaka 32 amekuwa kivutio cha wengi kutokana na namna anavyoelezea kwa ufasaha jinsi mashine ya kupima uwezo wa kufundishika kwa watu wenye ulemavu wa akili inavyofanya kazi.
Anapokuja mwanafunzi kwa mara ya kwanza, nitamwambia afuatishe kwenye hizo njia. Anapofuatisha na huo mlio kama una make sense.
Mwanafunzi anayepimwa uelewa kupitia mashine hiyo atatakiwa kufuatisha michoro iliyopo kwenye kibao kwa kutumia kalamu maalumu, ambapo kalamu hiyo ikigusana na kibao hutoa mlio fulani utakaomchochea mhusika kuendelea kufuatisha michoro iliyopo mpaka atakapomaliza.
Nikitoka hapa nitamleta hapa, nitataka atoboe toboe kwenye hivi vitundu. Sasa umeona anavyofanya hivyo, kuna sehemu hamna, kama ana akili anaweza kuruka.
Kwa mujibu wa Paulo, binadamu anajifunza kwa kutumia njia kuu mbili. Mosi, kufundishwa na watu wengine nini anapaswa kufanya, kwa lugha ya Kimombo operant conditioning, au kupitia mazingira yaliyomzunguka, yani classic conditioning. Kintu Kilanga ambaye ni mwalimu wa walemavu wa akili na wa viungo katika chuo cha VETA Chang'ombe ameiambia Nukta Habari kuwa kundi hilo linafundishika, lakini ni lazima mwalimu aweke ubunifu ili kubaini njia sahihi ya kufundisha.
Baada ya kukaa chini kufikiria, tukaja kugundua kwamba hawa watu wanaweza kufundishika. Cha msingi pale kinachotakiwa mtu awe mbunifu anayewafundisha wale, kwa sababu utakuta kuna changamoto wanakuja nazo na hawana mitaala ya kufundishia, kwa sababu mitaala yao wanakuja nao wenyewe kutokana na changamoto walizonazo, ndo mitaala yenyewe. Huwezi ukasema mimi nitaenda kumfundisha mtu kwa staili hii wakati anakuja yeye ule ulemavu wake uko tofauti. Kwa hiyo inabidi kwanza wewe uanze kucheza na ule ulemavu wake kwanza.
Kilanga anabainisha kuwa lengo la kuanzisha kitengo cha watu wenye mahitaji maalum katika chuo chao ni kuondoa fikra potofu iliyopo kwenye jamii kuwa mtu mwenye ulemavu hawezi kujifunza. Mpaka sasa zaidi ya wanafunzi 80 wenye mahitaji maalum wamehitimu katika chuo cha VETA Chang'ombe, na sasa mwalimu Kintu ana darasa la wanafunzi 22 wenye ulemavu wa aina mbalimbali, ambapo mwitikio chanya wa jamii kutokana na matokeo wayaonayo kwa walemavu imekuwa chachu ya wao kuongeza bidii.
Ukimfundisha huyu zile hatua za mwanzo zile, tunaweza tukamwambia hebu tengeneza hiki kitu. Anaweza kutengeneza labda jalo lile la kuzolea au kizoleo, afu tunamwambia nenda nacho nyumbani. Sasa kumbe kule nyumbani sisi tunaenda kufungua tuition kule, kwa sababu watakuwa wanaendelea kumjadili pale, kaleta huyu, kaleta huyu kweli, kaleta huyu kweli, yeye mwenyewe anasikia. Sasa kama kweli alishiriki katika kutengeneza, ujue kwenye ubongo kule sasa kuna tanuka kule, kunaanza kulishwa ile material au kulishwa chakula kile kinachotakiwa, kwa sababu anaanza kujiamini. Akitengeneza jiko vile vile, na tukimwambia mkuu wa chuo pale anampa gate pass bure.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, Tanzania ina walemavu 848,530 wa uoni, viziwi 425,322, walemavu wa viungo 525,019, walemavu wa kushindwa kujihudumia wapo 324,725, huku watu wenye ulemavu mwingine kwa ujumla wake ni 99,000 798. Sera ya Taifa ya Maendeleo na Huduma kwa Watu wenye Ulemavu inabainisha kuwa msimamo hasi dhidi ya watu wenye ulemavu ni kizuizi katika maendeleo yao. Sera hiyo ya mwaka 2004 inatamka kuwa upo umuhimu wa kurekebisha mtizamo huu kwa kuwapa nafasi watu wenye ulemavu ili waishi maisha kuzalisha na kujitegemea kama wananchi wengine. Ni rai ya Mwalimu Kintu Kilanga kwa wazazi ama walezi kutowaficha watu wenye ulemavu, kuwapenda na kuvumbua njia bora zaidi za kuwafundisha ili watu wenye ulemavu nao washiriki katika kutatua changamoto zilizopo kwenye jamii zao.
Kwanza tukianzia hapo kwa wazazi, wasiwafiche hawa vijana au watoto wenye mahitaji maalum, wasifichwe. Serikali ishatoa tamko sasa hivi. Kwa mfano kama sisi pale VETA pale akija mtu mwenye mahitaji maalum akifanya ile interview yao, afaulu afeli, anachukuliwa. Kwa sababu hawa ndo walimu wenyewe ujue. Kwa sababu huwezi kusema nimesomea mimi kuwafundisha hawa sijui nini. Hawa ndo wanatufundisha sisi jinsi ya kuwafundisha wao. Kwa sababu si anakuja na mitaala yao. Kwa hiyo zile changamoto wanazokupa wewe ndio staili yako sasa ya kumfundisha. Cha msingi kikubwa sana kuwapenda tu. Yaani unawapenda kama watoto wako, utaona rahisi. Lakini ukiwa wewe unazingatia zaidi pesa, huwezi.
Nukta TV,